Jamani, kumbe ndoa bado tunayo licha ya Official Lynn kuingilia kati mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, huku akidai kwamba yeye ni mke mwenza, jambo ambalo hata Zuchu kwake hakulipokea vizuri. Alionyesha hali fulani vya kukasirika huku akitoa mafumbo mbalimbali akiamini kwamba huenda Diamond Platnumz alikuwa kwake kwa ajili tu ya pumziko, akiwa anamsubiri mpenzi wake amwombe msamaha waweze kurudiana. Mengi sana ameweza kutokea hapo katika juma hili kumuhusu Zuchu pamoja na Official Lynn mara tu baada ya Lynn kujitapa hadharani na kusema kwamba yeye yupo kwenye mahusiano kwa sasa na Simba, ilhali sisi tunafahamu kwamba Zuchu ndiye mmiliki wa Diamond Platnumz. Sasa kumbe katika hali ya Diamond kumpoza Zuchu, ameamua sasa kuweka jambo la ndoa, na hivi ninavyokuambia kwa nyepesi nyepesi zilizotufikia ni kwamba vikao vya siri tayari vimeshaanza kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu. I say, watu wengi sana wamekuwa wakishuhudia picha mbalimbali kutoka kwa Diamond na Zuchu, huku wakisema kwamba tukiona ndoa tu ndo tutaamini, maana hata mimba tu watu wamesema hapana, hata ukipewa mimba bado hatutoamini kama wewe unapendwa, kwa sababu hata hao waliopita ilikuwa hivyo hivyo, wanapewa mimba na wanaachwa. Mpaka unajiuliza kwamba Diamond ni mtu aina gani, haheshimu wanawake kiasi gani? Hivi kitendo cha kumpregnant mtu tu ama cha mtu anakuzalia kweli mtoto alafu tena unamwacha baada ya kukaa naye huyo kwa ajili ya kutengeneza naye familia. Kwa mfano alivyoharibu kule kwa Zarina Hassan, yule aliyemtunuku watoto wawili na ndio akasababisha Diamond kwa mara ya kwanza aweze kuitwa baba. Hatukutegemea kama mahusiano yao yataingishia pale, kwa sababu Diamond ilikuwa inaaminika kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana watoto, alikuwa anatamani kuzaa ama kuwa na watoto, na ndio maana hata kwa Wema alipata kushindwa, licha ya kwamba alikuwa anampenda Wema, sema ndio hivyo, hakuwa na uwezo wa kumpatia mtoto, na ndio maana alipokuwa na Zari hakuweza kukaa sana, akamzalia mtoto wa kwanza na mtoto wa pili, lakini wakaja wakaachana. Hamisa Mobetto ndo huyo, japokuwa yeye alikuwa ni kama side chick, lakini kwa upande wa Tanasha Donna wengi tulifikiria pale ndo full stop, ndoa itafungwa, kutokana na kwamba Tanasha Donna alikuwa anapendwa kweli kweli, na vile alimzalia Diamond mtoto na akashare naye birthday, na hata Tanasha pia alikuwa anashare birthday na mama mkwe, lakini leo hii iko wapi? Kwa hata Zuchu alivyokuwa anajitapatapa hivi kuonekana sehemu mbalimbali na Diamond Platnumz, siku ile Diamond kukiri hadharani kwamba anampenda kweli kweli Mzanzibari huyu ama mtoto wa Kizanzibari huyu, bana, na kucheza kimahaba pale jukwani na kukisiana, siku ile alikuwa analishana kindege ndege. Watu wakasema hapana, bado haijatuaminisha. Hapa tunachotaka ni ndoa tu, hata ukimpa mimba bado tutaamini kama unampenda. Kwa lile jambo linaenda kutimia jamani, vikao vya siri eti tayari vimeshaanza. Na kama vikao vya siri vimeanza sasa hivi, je, ndoa itakuwa ni mwakani ama mwaka huu? Kwa jinsi ninavyomfahamu Diamond Platnumz ni mtu ambaye hanaga mbambamba, hanaga kabisa sherehe ndogo. Zote hizo zilizopita kwa Esma Platnumz tulikuwa tunaona ni sherehe kubwa, iwe ni birthday yake, birthday za wazazi wake, inakuwaga ni kubwa sana. Isembuse hii ambayo ni harusi ama ndoa yake, sipati picha itakuwaje siku hiyo. Ngoja tu tuandae macho yetu kwa ajili ya kushuhudia jambo hili la kihistoria ambalo watu wengi sana wamekuwa wakilisubiri, na bila shaka ndivyo ilivyo kwa sasa, kwa sababu sidhani kama kuna kitu kilichobaki. Wawili hawa wameonekana kupendana kweli kweli, licha ya kwamba kuna watu ambao wanakuja sasa hivi kuingilia mahusiano yao wakidhani pengine mambo yataharibika manini, lakini wameendelea kuweka msisitizo, kwa sababu Lini ama Official Lynn wengi sana walikuwa wanasema wewe naye unataka tu trendi, kuona kwamba hausikiki siku hizi sana ama hauongeleki, hivyo unatafuta tu uweze kutrendi, kwa sababu picha lilianza siku ile ambavyo Official Lynn alikuwa Insta kule na akidai watu wamuulize maswali kadha wa kadha. Mwingine akamuuliza kwamba boyfriend wako ni nani, akaweka emoji ya Simba. Kwa alivyoona ile issue ina trend, akaamua kwenda na kiki hiyo hiyo ya Simba, na ndio maana siku ile kwenye yachi akawa anamsema Zuchu na kusema ukiona mwanamke mwanaume amekuacha basi kuna vitu ambavyo haumridhishi ama hauvifanyi, na mambo mengine kama hayo, akidai kwamba yeye ni mke mwenzake hivyo, yani maneno mengi sana. Sasa kumbe Zuchu alikuwa tu anamnyali hivi kuona kwamba wewe hauwezi, au hata kama utakuwa sawa utakuwa tu ni hivyo side chick, lakini si kwamba utaolewa ama nini, yote ni mimi.
Ndio maana hata Zuchu alivyokuwa anaposti vimeme zake vya majembe kwenda kwa Official Lynn, hakuwa akionyesha hali ya kulia ama kuhuzunika, bali alikuwa anacheka. Yes, yani bali alikuwa anaonyesha ile hali ya kucheka. Yani kwenye caption pale lazima amalizie na vimoji vya kucheka, ni kama anamdharau hivi na kejeli. Well, tulipata kushuhudia kule Morogoro kwenye ile show kule ya Wasafi Bet na kadhalika, Diamond Platnumz alivyosafiri na Zuchu na watu kadha wa kadha wa familia. Tuliona namna ambavyo mambo yalivyokuwa kule Bulbul, huku tukijuzwa kwamba Zuchu ilikuwa ni kwa mara ya kwanza ametua mjini Morogoro kwa Waluguru. Lakini licha ya mara ya kwanza ni kwamba lengo kubwa la kwenda kule na Zuchu, lengo kubwa la kusafiri na familia wengine wa Diamond Platnumz wakiwemo Mama Dangote na kadhalika, ni kwamba ni kwa ajili ya utambulisho, kwa sababu kule ni nyumbani kwa kina Nyange, yani ukoo wa kina Nyange upo kule, kwa maana kwamba Diamond Platnumz ni Mluguru. Zamani tulikuwa tunajua kwamba Diamond baba yake ni huyu Abdul, mzee Abdul. Wengi tulifikiria ni mtu wa huko juu wapi, kwa sababu alikuwa na uraia, yani ni mchanganyiko. Mzee Abdul huyu alikuwa mara ni Mganda, mara sijui nini. Wengi walikuwa wanafikiria Diamond ni mtu wa Kigoma kama alivyo mama yake, ama na viashiria vya Kiuganda. Mpaka tukasema kumbe Zari na Diamond wote ni watu wa Uganda, unaelewa? Yani mpakani pakani huko, kama kidogo amekuja kwa Waganda. Lakini sasa hivi Diamond mwenyewe ameshajua kabisa kwamba baba yake si yule, bali ni mzee huyo Salum Nyange ambaye ni marehemu kwa sasa. Kwa anajua kabisa ndugu zake, kabila lake yeye ni Mluguru. Na hata jukwaani pale alisema hivi, mnajua kwamba mimi ni Mluguru. Kwa hiyo alimpeleka Zuchu kule, na kama utambulisho tayari ulishafanywa, basi hakuna kitu ambacho kimebakia, kwa sababu ni kama miezi mingi nyuma imeshapita tulipata fununu kwamba hata mahali ama barua posa nini, hata kama sio yote, lakini tayari vianzio vimeshaenda kule Zanzibar, barua zimeshapelekwa kule kwa ndugu wa Zuchu. Japokuwa juzi kati hapa hatukumuona Zuchu kule ukweni, lakini bila shaka hawakwenda tu na wakurudi hivi hivi. Diamond kuna jambo ambalo aliweza kwenda kulifanya, kwa sababu ukienda ukweni bana, kuna namna fulani utatamani ufanye vitu vitu hivi, usirudi tu hivi hivi. Kwa pengine kuna jambo ambalo lilifanyika. Sasa leo hii tunaambia kwamba vikao vya siri vimeanza, na vikao vya siri huwa ni vya siri kweli, yani hawataki haya mambo yaende viral ama kujulikana. Sisi tutashuhudia tu baadaye kwamba haya mambo yataendaenda kweli ama ni vipi, kwa sababu ishu za Diamond kutaka kufunga ndoa hata kwa Tanasha tu mpaka alibadili dini kuonyesha utayari, lakini haikuweza kufanikiwa. Kwa hiyo vikao tunaweza sawa tukasikia, lakini kwa kweli tuzidi tu kuliombea hili jambo, maana Diamond ni mtu ambaye anaweza kagaili ndani ya dakika moja, na akisema yeye hakuna yoyote yule atakayepinga, kwa sababu yeye ndo muoaji na yeye ndo mwenye mali. Sasa utamwambia nini akisema no, ndoa na isitishwe, vikao viishie hapo, sitaki kuoa? Je, itakuwaje? Lakini ndo hivyo jamani, Zuchu anatarajiwa kuwa ndiye mke. Watu wamempiga vita, wao wanasema hampendezani, sijui nini. Kuna wengine mpaka leo hii hawaamini kama hawa watu wapo kwenye mahusiano. Wanaamini tu wanafanya vile kibiashara, wanaamini tu wanafanya vile kwa habari tu ya kupromote mziki wao. Wameshaona kabisa wakitumia engo hiyo ama wakifanya iko kitu ndo watu wengi sana wanakuja kuwatazama, wanakuja kuwafagilia, kwa kama waende hivyo hivyo kwa engo ya kuwa wao ni wapenzi yani wakati sio. Sasa jambo kubwa litakalo kwenda kutuaminisha ama kuwaaminisha wengi ni ndoa. Na sasa ndo tunaambiwa vikao vimeshaanza. Je, itakuwaje? Hebu ngoja tuendelee kusubiri kwa hamu hili jambo la kihistoria. Achilia komenti yako kama nawe limekufurahisha na unatamani kweli kweli kuishuhudia ndoa ya Diamond Platnumz akimuoa Zuchu. Achilia komenti yako na sitapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.